Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku bado anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti ambazo ni konki, jumbe tofauti tofauti ambazo ni nzito kwenye familia ya Mama Diamond, au sio?
Ya kabisa. Mm. Kweli kweli.
Kwa kitendo ambacho amekifanya cha kusema kwamba Mzee Abdul bwana si babake na nani na Diamond Platnumz.
The Diamond. Mm.
Inawezekana ikawa kweli. Kuna mtu nimsikia kwamba anasema ili swala inawezekana ikawa ni kweli au inawezekana ikawa sio kweli, lakini Mama Dangote inabidi sasa aje na vithibitisho vya kutosha na sio kusema sura kufanana.
Mm.
Sasa sijui watu wanataka vithibitisho gani ndugu yangu, DNA
Okay. Labda hivyo ili confirm watu, ili watu kuaminisha na waamini kweli, labda afanye hivyo.
na sio kusema kwamba Alikiba Momo na Diamond si unaona wanafanana.
Na swala tunaona fanana ya hizo ni pointi inaweza kuwa haina nguvu sana.
Okay.
Mm.
So watu wanataka vithibitisho gani zaidi?
Watu vingine labda DNA, labda kuna kitu chochote ambacho kipo ambacho anafahamu kama mzazi, labda anaweza kutoa, lakini watu walio wengi mimi naamini kama 70% wameshaamini kwamba kweli iko hivyo, lakini sio mzazi wa Diamond.
Mzee Abdul sio?
Lakini kilichobaki ni kwamba ni kwa nini sasa, yani muda wote ule, yani ndo lawama zilizopo sasa hivi nyingi.
Okay.
Mm.
Sasa hapa Mwijaku yeye jumbe zake nyingi waga ni za kwenda kwa Mzee Abdul bwana.
Mm.
Anamhurumia sana yule mzee.
Ya kabisa.
Anaona jinsi ambavyo anaumia, anaona jinsi ambavyo kwa sasa hivi anapitia katika wakati mgumu.
Mm. Ya, okay.
Unajua zile. So ameposti hapa picha ya Alikiba, lakini ujumbe ambao ameuandika hauhusiani na picha, au sio?
Alikiba. Mm.
Sasa amekuja na kusema kwamba fakti, ukweli ni kwamba kuna somo kubwa nime experience na kujifunza kwa siku hizi mbili.
Mm.
Kwamba kuna somo kubwa sana ambalo Mwijaku anasema ame experience na kujifunza kwenye hizi siku mbili. Ni kwamba kama unahitaji kufanikiwa lazima ujifunze kudili na kukataliwa. Kwamba kama unahitaji kufanikiwa lazima ujifunze kukabiliana na swala zima la kukataliwa, rejection.
Mm. Na. Mm.
Anasema katika maisha yako lazima itatokea watu watakukataa kabisa. Watoto, marafiki uliowapenda watakukataa. Maombi yako ya kazi yatakataliwa. Wateja wa kununua bidhaa zako bado watazikataa. Na zaidi, mke au mpenzi uliyeamua kumpa kila kitu, ukajishusha kwake na kukubadili kuwa mtumwa wake, bado atakukataa. Lakini kama unayo kiu ya mafanikio na unahitaji kufanikiwa, lazima ujifunze kubadili na kwamba lazima ujifunze
Kudili yani kushughulikia.
kudili au kukabiliana na hilo swala zima la kukataliwa na kuweza kumove on.
On.
Anasema hauwezi ukaendelea kuishi maisha ya huzuni, majuto na hofu ya wale waliokukataa, waliokuacha katika wakati mbaya, waliokudhalilisha na waliokupotezea muda. You have let go. Anasema na kufocus katika kutimiza kusudi la uwepo wako, na punde kidogo tu waliokukataa watakuona at the top. Yesu Kristo mwenyewe alisema, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Akaandika Kiingereza, the stone which the builders rejected is put right at the top. Anasema kubali kukataliwa na waashi na suni utakuwa jiwe kuu. Anasema nilichojifunza kwa wiki hii yote ni kwamba Mungu anayo tabia ya kuwabariki watu waliokataliwa. Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale waliodharauliwa hapo awali na kuwafanikisha.
Mm.
The road to financial freedom, to God be the glory.
Mm.
Unaona, alafu akasema kwamba Infidele DC Mwijaku, ask Mwijaku, you see you at the top.
Sawa sawa.
Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku na anamtia moyo Mzee Abdul bwana.
Mm. Ya, nakwambia amejifunza ndani ya siku mbili hizi na wiki hii kwa matukio wiki ambayo iliyopita sasa, maana leo ni Jumatatu nyingine, kuanzia Jumapili kuendelea kurudi huko nyuma, kajifunza vitu vingi sana. Kuna kukataliwa katika maisha. Kwa hiyo ukishakataliwa, jifunze kumove on wewe mwenyewe, focus na pambana. Naamini ipo siku waliokukataa watakuona upo juu na unaendelea na maisha yako mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anampa nguvu Nani mzee Abdul kwamba sawa, imetokea hivyo, huenda kweli ndio hivyo, tumeshaamini kwamba wewe kweli ni sio mzazi wa Diamond, sawa, lakini pia una mchango fulani kwa Diamond, ila umekataliwa ndio imekuwa hivyo, ila jifunze kukubaliana na mazingira.
Mzee Abdul.
Kweli nimekataliwa sana, fanyeje?
Ndio maana hata mzee Abdul amekubali.
Siwezi uwezo umekataliwa wewe tukaanza kuwa unalia kushindwa na kufanya kazi, hapana. Alafu kikubwa cha nilichomkubali mzee yule, kawahi kulipokea sana mapema na kusema bora.
Kwa sababu yeye amewahi kulipokea, kwa sababu ni kitu ambacho inaonekana alikuwa anajiuliza toka zamani kwamba mbona mimi sihudumiwi?
Mimi kama baba, yani sihudumiwi.
Mbona sihudumiwi? Huyu mtoto kweli ni wangu.
Kweli.
Kwa hiyo alipokuja kuambia akasema ndume ndio maana.
Bora kabisa, na nitakuwa na uhuru fulani hivi.
Kwamba naelewa sasa kwamba bwana yule sio mtoto wako.
Kabisa.
Hivi hiyo ni kweli mzaa yuko nani hapo ameongea vyema eh?
Yaani ya akaongea kitu kiambo cha maana kwamba nimekataliwa. Kwa sababu siku zote nilikuwa mimi napita mtaani watu wakiniona mimi nachagua hata viatu vile vya kuuza shilingi 2000 2000 zile, watu wanaanza kuniandama. Ah, baba Diamond, baba. Sasa ile mimi kidogo ilikuwa inanifedhehesha, yani naonekana ni mbona niongea kila mtu ananiongea yani. Bora sasa hivi aibu kabisa yani.
Kweli kama vile aibu fulani hivi eti kwamba yani unaonekana mzee ulishamfanyia nini mtoto wako?
Mzee, wewe nyewe wazee nyinyi ndio mkataa watoto mwisho wa siku. Unajua zile zinakuwa wale kuna watu wengine ambao wana busara ya kuongea na watu wanasema, ah, wewe mzee si ulimkataa mtoto, endelea chagua hapo viatu mzee. Sasa zile labda mzee kwa anajisikia, mbona mambo sio mazuri yani bora sasa hivi kidogo na watu wamejua kwamba mimi kumbe si babake ndio maana bana hisia.
Watu sasa yule sio babake bwana.
Sasa tunashangaa bana, mzee, kwa hiyo mzee bana pambana bana.
Mzee pambana bwana. Maisha ndo haya haya bwana.
Mzee ndio hivyo. Maisha ndo haya, wewe mzee wewe kwa vipi, fanya tu harakati nini, kwa sababu yupo kwake na anadai kwamba nipo kwangu na kibanda changu hapa naishi fresh, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nafanya tu biashara zangu hizi, napata hela ya kula, maisha yanaendelea. Kwa sababu anasema kwamba mimi yani hakuwahi, yani sikuwahi kusaidiwa na kitu, yani kwamba kunisaidia kwamba kila siku nilikuwa namtegemea yeye, nilikuwa napambana mwenyewe, akinisaidia mara moja moja sana. Kwa mzee asifi kidogo anasema ana amani ya moyo.
Na anasema pesa kubwa ambayo nikumbuka alipewa na Diamond ni ile milioni 5 aliyopewa siku ya kufungua ile Wasafi.
Ile Wasafi TV milioni 5.
Milioni 5 basi.
Sasa mzee akasema
Toka mtoto mzae nini?
milioni 5. Ila pale mzee chukua hapo hela. Milioni 5 kama ulikuwa ndugu yangu watu ushazoea unapata tu 10,000, 20,000, 30, 50, alafu unapewa 5 tap.
Ulikuwa tegemei. Hela kufuatia viatu nini?
Mbona mzee bata kama bata yani. Hapo unafurahi unasema na kijana kweli. Kumbe ndio hivyo bana, acha maisha mengine yaendelee. Kwa mzee
Kumbe Diamond ndo alimaliza kabisa.
alikuwa anamfunga mchezo hapo, nikimpa hii mzee hata unajua ukishapewa vile alafu unakuwa unasikia mtoto wako ana pesa, unakuwa unaamini ipo siku mimi nitapata M10, ipo siku nitapata 20. Kumbe maskini, ise changamoto.
Kumbe mtoto kamaliza mchezo.
Kumbe ndo ukamalizia pale kama kafunga mjadala kwa mzee, inabidi uanze kushughulika tena na mambo mengine. Hatari sana.
Huyu mzee anasema yeye alikuwa anakaa kwa kuwaza kwamba one day yule mtoto tu atakuja kubadilika, atampa msaada.
Yeah.
Yaani unaona, yani tegemeo lake ya kwamba bwana mimi nilikuwa nasema siku moja atafanyaje?
Kabisa. Hata ndio wazidi kukaza kamba.
Atabadilika. Kumbe mtoto abadiliki. Kumbe ndo mtoto.
Yaani kwamba mzee anakaa hivi nafikiria sema amna masila tu, labda kuna vitu labda ashasikia, labda atakuja tu siku moja, mimi na mimi atakuja, si mwanangu, ipo siku tu yani atakuja nini vitu kama hivyo. Kumbe Diamond naye anafikiria mambo mengine kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.